Kila Yanga inapocheza tunahesabu ni sikukuu, yaani siku hiyo Yanga anapocheza ni sikukuu tena kubwa tu.
Sikukuu?
Kama unavyoona tunaacha shughuli zetu, hatuendi kazini, tunakuja kuangalia Yanga anapocheza.
Huwa inatokea nini sasa kama hii leo sikukuu ikavurugika? Yaani sawa sawa na kwenye sikukuu yenu baada ya kuweka pilau mwisho wa siku alikuwa na mnategemea aje na nyama, amekuja na mnenda ambaye ni Coastal Union.
Inatokea lakini ni mara chache mno. Imewahi kunitokea mimi tukiwa kule Mbarali kule dhidi ya Ihefu. Ukweli safari niliona nzito kweli kweli, koti nililiona zito pamoja na baridi iliyokuwepo, lakini kwa Yanga hii ya sasa hivi jinsi ilivyotengezwa na jinsi walivyo na morali, kwa kweli wananipa imani popote ilipo nipo na nina uhakika wa kuscore. Hebu angalia uzuri wa Yanga. Sisi hatuna maneno maneno toka ligi imeanza. Wenzetu juzi hatukujua washike lipi, maana yake waliongea viongozi wao, wakaja wazee wale wa ovyo wakawa na madai mengi tu. Walidai refa, wakadai GSM wajiuzuru, wakadai wanahujumiwa, wakafika mbali wakadai mpaka supu tunayokunywa labda ina vitu inawekewa.
Yaani supu mnakunywa nyinyi na vitu vinawekewa ndani yake?
Ndio ndio nakuja mashabiki.
Mashabiki
Sasa nashangaa ndio watu wanajua upeo mdogo kweli kweli. Sasa jana wamecheza mtu na dada yake, alafu waliwatisha wale, walikuja na slogan ya Sanda. Ile slogan ya Sanda imewasaidia kwa sababu imewafanya marefa wao waoga. Jana naona takriban pale Namungo wananyimwa penalty, naona faulu za hatari kabisa ambazo wanafanyiwa Namungo. Kuna mguu mmoja ulipita juu ya kichwa mpaka akaacha kucheza mpira ule dakika za mwishoni, alafu refali akapeta tu, bahati nzuri ikenda ikawa kona. Kwa hiyo slogan yao ya Sanda ile imewasaidia, lakini baada ya matokeo kuisha, mimi nilikuwa na Kisugu pale pamoja na mzee wa nani yule mwenye kofia kubwa hivi pasi milioni. Nikauliza, vipi ndugu zangu, leo hii mbona mlalamiki kuhusu GSM au marefa? Bwana tuache bwana.
Labda tuambie, umefika Arusha, mnakwenda kucheza mchezo dhidi ya wagosi wa Kaya, wagosi wa Ndimba. Coastal Union haijawahi kuwa shughuli ndogo mnapokutana nao.
Ni kweli, ni kweli. Katika timu ambazo naziogopa katika hii NBC Premier League ni pamoja na Coastal Union. Nakumbuka mara ya mwisho kwenye uwanja huu tulishinda kwa shida sana kwa penalty dakika za majeruhi. Tukaja tukakutana Tanga kwenye ngao ya Hisani. Shughuli na yenyewe ilikuwa heavy kweli kweli, tukapata goli moja la shida sana. Lakini kwa leo tunataka kumaliza shughuli mapema. Mimi nasema leo hawa tukiwakosa tatu.
Bwana wewe. Tatu.
Uje uniulize baada ya matokeo.
Tusije tukakimbiana baada ya matokeo.
Hapana, hapana bwana. Mimi sina kwambia nimekuja kwenye sikukuu. Sasa mimi nitakubali sikukuu yangu iharibiwe hivi hivi? Na sikukuu alafu kuna kijana wetu mmoja anakata keki, tumemwambia keki hiyo utaikata baada ya kwamba tuna matokeo mazuri ili uendelee kumwagiwa maji vizuri. Na kiamini kikosi changu, na naomba sana leo nimuone Dube akianza kwa sababu muda mrefu kumekuwa na minong'ono nong'ono anamsema na nini. Nataka Dube aanze na waone anavyoscore.
Hii siku yenu ya leo umekuja, lakini mnaenda kukutana na kocha Mwambusi ambaye ana historia ya kuwafunga Young Africans.
Ni kweli, lakini toka ameichukua kosi hana nayo muda mrefu. Ni kama Mgunda jana kwa Namungo ndio kwanza alikuwa amenani, na Mwambusi hana muda mrefu kiasi kwamba ameshakaa na kuwatrain wachezaji wazoeane na nini tofauti. Yaani utofauti wetu sisi Yanga na timu zingine, sisi wachezaji wameshakaa wamezoeana kwa muda mrefu, wana combination ya kutosha, wanajua kabisa pasi hii akipiga Aucho akiitupa kule anatakiwa Kibabage apite nayo. Yaani ndio tofauti wetu tunaowachanganya. Na kwa hali hii watapata shida sana. Sioni timu ya kutusumbua kwa sasa hivi, japokuwa mpira una matokeo matatu, lakini hasa hasa ambao nawaogopa mimi ni Black Star tu ambao tunaenda kukutana nao Zanzibar kule. Lakini kwa hawa Coast hawa, mimi hesabu imeisha. Simba tukija kurudiana nao mara ya pili, sababu atakuja sisi tukiwa wenyeji, tutawapa tena kama sio 4 5 ili tuendelee kuweka mabango vizuri. Kweli nishawaambia.
Mbona kama au Simba mnawafanya kama lolote linawezekana?
Sasa Si mwembe wa uani unatikisa tu muda wote unapotaka. Tena wale tumewapangia safari hii, tumeomba Ally Kamwe.
Tukiwapiga safari hii tuwaekee mabango yale yende kwa mashabiki wale, mashabiki sugu wale. Kwa Kisugu tunaenda tunamwekea bango Pasi milioni tunamwekea bango Mzaramo Simba tunamwekea bango mzee wa saluti, ile itawakatisha kabisa yeye.
Nyumbani kwake.
Si slogan amekuja nayo hata leo wamejiandaa. Kuna dunduka mmoja hapa kanambia kabisa, bwana naomba ule kabisa, mimi nikiwa kama dunduka mkereketo anakwambia leo hamchomoki. Kanitambia sana na akanitumia na message huko. Mimi nimemwambia sisi ndio Yanga bwana, tukutane baada ya dakika 90.
Au kwa sababu anajua shughuli ya wazee wa Tanga.
Sasa hata kama hiyo shughuli walishirikiana wao Coast na Simba, Azamu, wote walishirikiana kuhakikisha Yanga hapati matokeo kwa Simba. Mbona tulipata matokeo dhidi yao? Kama uchawi ungekuwa unacheza wangecheza wao wazuie wasifungwe mara 4 mfululizo. Tukubali tu Yanga kwa sasa hivi wako moto, na nawaomba Coast waje na nidhamu, wacheze low block. Lakini kama watataka wapishane na Yanga kama anavyofanya Barcelona au Real Madrid au Arsenal, I say mpaka half time hapo utakuwa unacheka tu.
Nani Mzee Makoto, Coastal Union kama huu mchezo wanautaka sana. Nakumbuka mara mwisho mmekutana FA hapa Mbungi ilikuwa ngumu kweli.
Ndio maana nakwambia mwisho wa siku kitakacho determine ni uwezo wa timu. Ilikuwa ngumu kweli kweli na nini, lakini mwisho wa siku unaona pale ananunua Dennis Nkane anaenda ana score. Kwa hiyo hata sisi leo mechi itakuwa ngumu, lakini all in all tena sioni ngumu kihivyo. Ndio maana nakwambia ushindi upo kuanzia goli 3. Unitafute baada ya dakika 90.
Dakika 90 zitaongea.
Asante.
Asante sana.
Shukrani.